Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kufanikisha zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Simiyu, maafisa waandikishaji wa zoezi hilo wametakiwa kufanya kazi hiyo kwa weledi na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Mbaruku S. Mbaruku, wakati akifungua mafunzo kwa watendaji wa zoezi hilo ngazi ya mkoa.
Muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini.
Tutafanya kila linalowezekana kutoa ushirikiano kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuhakikisha kwamba zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura linakwenda kama lilivyotarajiwa.
Kwa upande wake, mkaguzi wa uhamiaji kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Simiyu, Abdalla Mfumo, akaeleza namna ambavyo idara hiyo ilivyojipanga katika kudhibiti watu ambao sio raia wa Tanzania kujiandikisha.
Tumetoa namba zetu za mawasiliano kwamba afisa mwandikishaji akiona tu ana mashaka na uraia juu ya yule ambaye anamwandikisha, basi ni vyema wasiliane na kupitia namba hiyo.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa mazao wamelalamikia uwepo wa huduma ya bidhaa majumbani, yani delivery, kwani umekuwa ukiwakosesha wateja na kupelekea mazao yao kuharibika. Wameiambia Kurasa kuwa uwepo wa huduma hizo umekuwa changamoto kubwa, kwani wao wanashindwa kurejesha fedha walizosafirishia bidhaa zao au bidhaa hizo zinazopelekwa majumbani zichukuliwe sokoni ili na wao wauze.
Wanasambazia wateja mpaka magengeni. Kwa hiyo unakuta wale watu wa masokoni wanalipa ushuru mkubwa, alafu bado wanapata hasara kutokana na nini? Wateja waende masokoni. Kwa hiyo juu ya suala la hawa wanaosambaza biashara mitaani ambao wenzetu walipi ushuru, labda wanalipa tu kwenye, tuseme labda kwenye, kama ni kwenye nani zao wanalipa labda ushuru huko ni huko tu. Lakini sisi tunaagiza mizigo nje, tunaingiza masokoni, na faida ya soko tunajua changamoto yake ni ushuru.
Kwa sababu gani? Wateja tunategemea wateja wa nje walioleta kuja kununua sokoni, lakini wanapowapelekea pale sehemu husika, biashara inakuwa ngumu kweli kwa upande wetu sisi. Tunaomba kama serikali tusaidie, kwa hivyo maajenti watuletee biashara sokoni ili wateja tuendelee kufanya biashara, kitu kama hicho.
Kwa sasa hivi, kwa kipindi tulichokuwa nacho, naona biashara zimekuwa namna hiyo, yani zimekuwa zikienda kiholela. Naweza nikatumia lugha hiyo kwa sababu wengi wamekuwa wakitenga hata sehemu ambazo si sehemu maalum kwa ajili ya biashara. Wamekuwa wakifanya biashara kiholela. Hivyo kwa upande wetu ambao tayari tushatengwa kwenye maeneo husika, inakuwa ni athari pia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Makadirio makubwa ya kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa wafanyabiashara yamesababisha malalamiko kwa watu wenye ulemavu wilayani Kiteto kufunga biashara zao kwa kushindwa kulipa kodi. Kurasa imezungumza na wafanyabiashara hao wenye mahitaji maalumu mjini Kibaya na kueleza kilio chao hicho na kuiomba serikali kuingilia kati.
Wakadirie kiwango cha kodi kiwe chini ili wafanyabiashara waendeleze biashara zao na wenyewe wapate kidogo, na wengine na wafanyabiashara waendeleze biashara zao na maisha mengine yaendelee.
Omba serikali iangalie kwenye sheria zake kuhusu watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu watu wenye mahitaji maalum wanalinganishwa na watu ambao wana viungo vyote, ili hali wao tayari washapungukiwa.
Ningeomba kwenye makundi haya maalum kodi yake iwe tofauti na watu wengine, hiyo inaweza ikawa ni sawa.
EATV tumelazimika kumtafuta meneja wa TRA Kiteto Simon Baraka na kudai sio msemaji na yupo tayari kupigwa picha, ila sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 na kufanyiwa marekebisho mwaka 2019, mtu anayefanya biashara au mwekezaji atalazimika kuomba TIN namba ndani ya siku 15 ameanza biashara hiyo. Atasikilizwa na kusajiliwa kisha kupewa utaratibu, na kuna siku moja ya Alhamisi kwa juma kusikiliza malalamiko ya wafanyabiashara. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sasa